Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi wananiita Samuel,
O Samueli, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante. Hebu leo tuinjikie maswali tuyasikie ni gani umekuja nayo kwa leo ndio uweze kufahamu pia.
Mimi swali niko nalo
Naam.
katika Biblia kutoka nyuma imeandikwa sinagogi ni msikiti ya Wayahudi, na vile ukisoma katika kitabu cha Luka inasema vile ilikuwa desturi ya Yesu.
Naam.
Yesu alikuwa anaingianga sinagogi kila Sabato.
Naam.
Swali langu je, wakati alikuwa anaingianga sinagogi, na sinagogi ilikuwa msikiti ya Wayahudi, je, alisoma kitabu gani kwa msikiti huyo ya Wayahudi?
Naam. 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 Kulingana na Biblia tunaambiwa alipewa chuo cha Nabii Isaya, ndio tunaelezwa kulingana na Biblia. So inategemea, lakini tunavyojua alipewa yeye kitabu cha Injili. So alipoingia ilikuwa inafaa nasoma kitabu cha Injili alichopewa na Mwenyezi Mungu, ndiye alikuwa anawasomea na ndio ilikuwa inafaa. Lakini Biblia wanatuambia alisoma chuo cha Nabii Isaya. Sasa sijaona kuna tatizo yoyote.
Sasa tatizo ni ile hiyo chuo cha Nabii Isaya kinapatikana Korani ama Biblia?
Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo ilikuwa msikiti.
Chuo cha Nabii Isaya, unajua kama ni chuo manake ni pages ilipatiwa Isaya. Unaona eh? Haikupatiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad amepewa Qur'an. Sio kila kitu ati lazima ipatikane pale, kwa sababu Muhammad yeye mwenyewe hakupewa chuo cha Isaya, yeye amepewa Qur'an. Wale ni manabii waliopita kabla yake.
Na Nabii Isaya alikuwa amemtangulia Yesu.
Yeah.
Hivyo
Na Nabii Isaya alikuwa amemtangulia Yesu, labda ndio akaona ni umuhimu atumie baadhi ya maneno yake. Sasa sijaona shida.
nikienda msikitini saa hii, mnaweza nipatia Korani niwasomee?
Ukienda msikitini utapata Qur'ani na utasoma Qur'ani. Lakini sasa wewe tutakupatiaje Qur'ani wakati wewe sio Muislamu, hujajua kusoma ndani ya msikiti? Ndani ya msikiti kuna watu wanaitwa imamu, ndiye anasimama anaongoza ibada. Sasa wewe sio imamu, itakuwa namna gani? Nabii Isa ibn Maryam alikuwa ni imamu, ni kiongozi, ndio wanaenda na ni manabii, wakija wanazungumza. Nabii Musa alayhi salamu hivyo hivyo. Sasa sijapata vizuri swali yako ndo nijue shida iko wapi.
Shua, swali langu ni wakati Yesu alisimama katika sinagogi alipatiwa kitabu cha Isaya na akasoma.
Shida iko wapi? Kwa sababu wewe unatarajia angesoma gani?
Sasa shida ni wakati alisoma hii kitabu cha Isaya, wale Wayahudi walikuwa hapo, walikuwa na ghadhabu mpaka wakamtoa nje ya mji. Swali langu je, kwa msikiti hakunanga amani?
Hakutolewa ndani ya msikiti, alitolewa nje ya mji. Na wewe ndio umeniambia. Kwa msikiti ni amani. Ndio unaona hawakumtoa ndani ya msikiti, waliacha mpaka akamaliza. Wao wakawa na ghadhabu, lakini wanajua hii ni msikiti, nyumba ya Mungu, hawawezi kumtoa. Wakamsubiri ndio wakamtoa nje ya mji. So kama hawakupendezwa na mambo yake wakamtoa nje ya mji, shida iko wapi? Lakini kwa msikiti wamemwacha mpaka amalizie.
Sawa.
Lete swali.
Swali lingine, Musa ni Muislamu kulingana na Korani.
Leta. Kabisa, Musa ni Muislamu ndugu yetu. Alhamdulillah, tunamwamini ni Muislamu ndugu yetu Musa.
Nisomee katika Biblia Leviticus, Walawi 26:1.
26:1 nataka. Walawi 26:1.
26:1 Walawi, msifanye sanamu yoyote, wala msijinamishie sanamu ya kuchonga, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia.
Tupe vitu. Asante. Na. Na.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, mzishikeni sabato zangu, pakustahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana.
Sawa. Swali, ile jiwe liko Maka? Hapa Musa amekataa.
Je, hilo si sanamu?
Kile kitu kimekataliwa, ameambiwa usiisujudie. Hebu rudia usikie vizuri. Hakuna mtu anayesujudia jiwe. Sisi tunamsujudia Allah peke yake. Sikiza habari.
Msifanye sanamu yoyote,
Msifanye sanamu yoyote. Kwanza ile jiwe siyo sanamu, kwa sababu ni jiwe, kiumbe cha Mungu. Tupe vitu.
wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga,
Wala usijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara.
wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia.
Msiweke jiwe lote ambao limechorwa. Watu wanaenda wanachora jiwe, wanachora kitu hapo, alafu wanasujudia. Wala usisujudie, hiyo imekatazwa. Sasa ile kitu kimekatazwa, usije ukaliabudu. Na sisi Waislamu hatusujudii yoyote isipokuwa Allah. 41:37 Qur'ani. Muislamu akisujudia jiwe motoni. Muislamu akisujudia sanamu motoni. Muislamu akisujudia mwezi motoni. Muislamu akisujudia jua motoni. Muislamu anafaa kusujudia nani? 41:37. Angalia kakangu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na katika alama za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi.
Asante.
Basi msisujudie jua wala mwezi, bali msujudieni Mwenyezi Mungu aliyeviumba.
Sisi tunaambiwa tusujudie Mwenyezi Mungu alizoziumba. Yaani Mungu ndiye ameumba jiwe, tusisujudie jiwe, tumsujudie Mwenyezi Mungu. Na ile jiwe ambalo liko Alkaaba limewekwa pale kwa sababu ya kujua mahali watu wataanza tawafu, wakati wa kufanya tawafu wataanzia wapi, yani starting point. Ile ilikuwa ni alama imewekwa, so it's a sign imewekwa pale, watu wakija wanajua unaanza tawafu hapa, unamalizia hapa. Hakuna ruksa ya kusujudia jiwe kwa sababu jiwe halidhuru wala halinufaishi. Tunaambiwa umsujudie Mwenyezi Mungu peke yake. So ukisujudia jiwe unakuwa mshirikina, unaingia katika shirki na utaenda motoni. Inafaa umwabudu Mungu peke yake, ndio Uislamu huo, na inafaa kumsujudia Mungu peke yake.
Lakini katika vitabu za Abubakari sahihi inasema hilo jiwe lilikuwa nyeupe, dhambi za watu ndio zimefanya ingekuwa nyeusi. Ni ukweli ama uongo?
Iwe nyeupe ama iwe nyeusi, ama dhambi za watu zifanye iwe nyeusi ama iwe nyeupe, linabaki kuwa ni jiwe, halidhuru wala halinufaishi. Linabaki kuwa ni jiwe. Anayenufaisha ni Mwenyezi Mungu, anayefaa kuabudiwa ni Mungu. Liwe lilikuwa jeupe likawa jeusi likawa nini, linabaki ni jiwe. Kinachonufaisha ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jiwe halikunufaishi kwa chochote. Na watu wanapoenda katika Maka, katika hija, wanaenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawaendi kwa ajili ya jiwe, na wanaenda kwa ajili ya kumsujudia Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ambayo ni ya hija ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hawaendi kwa sababu ya jiwe, wanaenda kwa ajili ya Allah. Na ukisujudia jiwe motoni, ukisujudia nabii motoni. Anayefaa kusujudiwa na kupewa ibada ni Mwenyezi Mungu peke yake. 17:22 Qur'an. Uislamu ni very straight. 22.
17.
17:22 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa,
Na Mola wako amehukumu ya kwamba
msimwabudu yoyote ila yeye tu.
usiabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake Mwenyezi Mungu. So Waislamu wote tunamheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mtume wa mwisho ambaye amepewa umma wa mwisho, lakini kwa hayo yote hatuwezi kumwabudu. Ukimwabudu utaenda motoni, kwa sababu yeye amekuambia anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Tunampenda sana Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, ni Muislamu ndugu yetu, alikuwa ni imamu wa Kiislamu, lakini hatuwezi kumwabudu Yesu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Tunampenda Musa alayhi salam, lakini kwa yote aliyofanya Nabii Musa alayhi salam hatuwezi kumwabudu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukiwaabudu hawa tutaenda motoni. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Swali lingine,
Lete vitu.
hebu nisomee Korani 47:7.
47:7. Tupe vitu baba. 47:7.
47:7.
Mashallah, na mnafanya vizuri kusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu awape hidaya, muwe Waislamu. Tupe vitu baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, naye atakunusuruni.
Asante.
Na ataidhubutisha miguu yenu.
Naam.
Swali langu hapo.
Naam.
Mnanusuru aje Mungu ndio awanusuru nyinyi?
Hatujamnusuru Mungu, rudia usikie.
Enyi mlioamini, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu.
Tukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, maana yake kama saa hii tunafanya nusra kwa ajili ya dini. Tumetoka tukaacha makazi yetu tukakuja kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tunanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naye atafanyaje?
Naye atakunusuruni.
Mwenyezi Mungu atatunusuru, maana yake atatupa paradise, atatufanyia wema. Mbona iko wazi kabisa?
Sawa.
Sijui hata kama fafanuzi yake iko kama hajaweka haina shida. Lakini tunaelezwa vizuri, ukiinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakunusuru. Leo tunajenga kwa mayatima, tunasema tunataka msikiti mayatima wakae vizuri, ipakwe rangi, ifanywe nini. Mtu akanitumia shilingi 20,000 tukaweka pale, amenusuru dini ya Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu anamunusuru. Ndio tunaambiwa nunueni paradise kwa mali aliyokupa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwanadamu hana chochote. Hii mali ni ya Mungu, na ndio unaona mwanadamu anapozikwa anazikwa akiwa uchi, anaacha mali yote hapa duniani, kwa sababu hii mali si yake, ni ya Mungu. Na tunaenda hivyo generation mpaka generation ya mwisho, tunaacha hii mali yote inabaki ni ya Mungu. Wewe unatumia kwa muda Mungu aliyokupa.
Swali lingine.
Lete maswali.
Allah anafunza Adamu kuita minyama majina.
Naam.
Na kwa Biblia Adamu mwenyewe ndiye aliita majina minyama na vitu zingine zilikuwa.
Naam.
Je, hawa miungu ni wawili ama ni mmoja?
Inawezekana ni wawili. Kati ya Mungu huyo wa Biblia na Allah inawezekana ni waungu wawili, kwa sababu huyu Mungu wa Biblia alipomuumba Adam alipata Adam anajua kumliko, kwa sababu Adam alijua kuita wanyama majina na Mungu hajamfunza. Mungu katika Qur'ani, Adam alipoumbwa hakujua chochote mpaka afundishwe na Mungu. Kuonyeshana kiumbe hakiwezi kujua zaidi kwa kuliko alichokifunza Mwenyezi Mungu. So Adam katika Qur'ani ndio anafunzwa, simba ndo huyu, mnyama ndo huyu, huyu anaitwa hivi, kwa sababu hajui. Lakini kwa Biblia inaonekana Adam anajua kuliko Mungu aliyemuumba. So sisi tunajua elimu yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. So Adam alipoumbwa hakukuwa na elimu, alifunzwa na Mungu, ndiye akamwambia hii inafanywa hivi, hii ni kadha, akaambiwa usikule hii miti pia, hii nimekukataza, sheria hii na hii, Mungu akamletea. Lakini Adam wa Biblia inaonekana alikuwa ni mjuzi kuliko Mungu.
Alikuwa na ujuzi wa Mungu.
Inaonekana alikuwa mjuzi kuliko Mungu, kwa sababu wewe unaumbwa na unajua kuliko aliyekuumba. Si tunajua hakuna yeyote anayejua isipokuwa afunzwe na Mwenyezi Mungu ndiye ajue. So Adamu alipoumbwa hakujua, anaona kuna kitu hivi, anaambiwa hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi, hii iko hivi, na ufanye hivi na hivi na hivi, kwa sababu sisi wanadamu hatujui mpaka wakati tutakavyofundishwa. Na ndio unaona Adamu wa Qur'ani ni wa kweli. Kwa sababu gani? Unapozaa mtoto hawezi kujua hata baba ni nani na mama ni nani mpaka afunzwe. Na mtoto hawezi jua jina ya watoto wengine mpaka afunzwe. Anaambiwa huyu anaitwa Musa, huyu anaitwa Ibrahimu, ndio mtoto anasikia Ibrahimu. Oh. Ukiingia mama yako, sio ukiingia bibi yako anakuwa sio bibi. Unajua tukitumia bibi kuna wengine wanashindwa bibi ni nyanya, unaona. Unajua sisi watu wa huku juu Kiswahili yetu mbovu huwa tunatumia bibi. Mke wako anaambia mtoto ndio huyo baba anakuja. So mtoto anaanza kujua huyu ndio baba. Ndio unasikia anakuita baba kwa sababu mama ndio huyo baba anakuja. Anakuja akifunzwa, anafunzwa. Mtoto anapozaliwa hata ajui haja ni inaendwa namna gani, anajiendea tu mpaka anakuja anafunzwa, anaambiwa hapana, hebu kalia pale kwa poti, anafunzwa mpaka anakuja anajua. So mwanadamu anapokuja hajui chochote. Hivyo hivyo ndo Adam alivyokuja, hakuwa anajua chochote mpaka afunzwe na Mwenyezi Mungu.
Swali katika hii haya,
Na ndio unaona, ngoja, ndio unaona katika Uislamu malaika walipoambiwa wapeane yale majibu ya wanyama na nini, walishindwa kwa sababu hawakuwa wamefunzwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Adam kwa sababu amefunzwa akayatoa, wakaambiwa mpeeni heshima, kuonyeshana Mwenyezi Mungu anawafadhilisha wengine kuliko wengine.
Katika hapo Adam, wewe ukizaa mtoto kuna mtu anakufunza ndio umuite jina yake?
Lazima ujue namna ya kumuita mtoto. Huwezi zaa mtoto tu ukamuita jina bila kufunzwa. Lazima ujue, tunaambiwa waiteni watoto kwa jina za baba zao. Sasa tusafunzwa namna ya kuwaita watoto. Huwezi ita mtoto baiskeli, hapana. Huwezi ita mtoto pikipiki, hapana. Huwezi ita mtoto nyani, hapana. Tumefunzwa namna ya kuita watoto. Tunawaitanisha. Nikizaa kijana najua namuitanisha na nini, wote unajua namna ya kuwaita.
Huwezi kumuitanisha na jina la jirani yako.
Huwezi muitanisha na jina ya jirani yako, maanake tumefunzwa. Ati kwa sababu unapenda jirani, sasa ukizaa mtoto unamuitanisha na jirani yako, hakuna.
Wengine wanafanya hivyo.
Sasa wale ni kichwa yao ni mbovu. Sasa kichwa yao mbovu. Yaani wewe uzae watoto alafu unawaitanisha na jirani? Hiyo kichwa yako mbovu. Si ni kuonyeshana hao watoto ni wa jirani. So kila kitu si tumefunzwa. Hakuna kitu tunajibunia. Kila kitu tumefunzwa kadha wa kadha wa kadha, ndio hivi na hivi. Tunafunzwa mpaka namna ya kulala katika Uislamu. Unalalia hii mkono wa right ndio unalalia pande hii. Kwa sababu hii upande wa left hivi unaambiwa moyo iko pande hii, ukilalia pande hii unabana ile upigaji wa damu katika moyo wako, Mishipa ya moyo.
Mishipa ya moyo.
Bala sisi tunafunzwa mpaka kulala, namna ya kulala. Unalala na mkono hii na unalalia vizuri. Alafu ukilala na mkono hii kuna ile nini ya kudigest food iko pande hii, ndio inaweza kusiaga vizuri. So na umekatazwa katika Uislamu kulala na tumbo. Ni makosa, huwezi lala na tumbo. Kwa sababu ukilala na tumbo unaibana tumbo mpaka utafanya digestion ya chakula haiwezi kuendelea. Huwezi lala hivi na tumbo katika Uislamu, huwezi. Sisi tumefunzwa kila kitu. Hata namna ya kulala na mke wako bana, tumefunzwa. Sio kifo ya mende kila wakati baba. Vitu viko. Vitu viko. Yaani katika Uislamu mafunzo yote tumefunzwa. Hamna kitu kimebakishwa. Hii unajua ni balagha ya. Sio kifo ya mende tu. Kuna vitu viko vya aina zote tumefunzwa. Ndio unaenjoy, anaenjoy, mnaendelea namna hivyo. Huyu anajituma, huyu anajituma. Hapana vizuri eh? Yaani Uislamu tumefunzwa from A to Z kila kitu. Sio sisi tunajibunia, hapana.
Swali lingine.
Leta.
Mungu anasikianga lugha ngapi?
Mungu anasikia lugha zote. Leo ukimuomba Mungu na Kikuyu nini, Kijaluo, Mungu anasikia lugha zote. Lakini lugha ambayo sisi tumepewa katika kufanya ibada, tumepewa lugha ya Kiarabu kwa sababu Qur'ani imeteremka na lugha ya Kiarabu, pia ni lugha ya watu wote ili waweze kuambatana. Tukiingia katika msikiti kuna Mjaluo, kuna Mkisii, kuna Mchina, kuna Muhindi. So kila mtu akitumia lugha yake itakuwa hata inakuwa ni mchezo wa kuigiza. So inakuwa tuko na lugha moja unique, kila mtu anasikia chenye kinaendelea. Amekuja Mjaluo hajui Kiswahili, anasikia Allahu Akbar, anajua hapa watu wako katika rukuu. So inakuwa ni nini? Hakuna ati akae hapa mzungu, akae hapa Mswahili, ati Mungu anasema, God is saying. Hiyo ni mchezo ya kuigiza. Ni mmoja tu anasimama, mnasikia chenye anazungumza.
Niseme kama Kenya lugha za taifa ni mbili, Kiswahili na Kizungu.
Naam. Naam.
Mbona nyinyi msiombe katika lugha tofauti na Kiarabu?
Nimekuambia unaweza muomba Mungu kwa lugha yote, Mungu anakusikia. Lakini mkiwa pamoja, jamu umeingia katika msikiti, lugha inatumika ni lugha ya Kiarabu ili watu wote waelewe. Na ndio unaona ni mandatory Muislamu akikuwa Muislamu anahimizwa lazima asome. Kwa sababu pia Qur'ani haikuteremka kwa Kizungu. Lau ingeteremka kwa Kizungu sote tungetumia Kizungu. Qur'ani haikuteremka kwa Kizungu, imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. So lazima turudi katika original yake. Mungu anasikia lugha zote. Wewe unadhani yako Kisii asikii? Anasikia. Ukitembea njiani ukamuomba na Kisii nini akusaidia, anakusaidia. Mungu anasikia lugha zote, lakini kuna mpangilio ametupangilia katika ibada. Ndio amekuja Mkongomani, ameingia Kenya, hajui Kizungu, hajui Kiswahili. Huyu Mkongomani anafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Inapofika siku ya ibada, ameingia katika msikiti, inakuwa ni wepesi kwake kuabudu, kwa Kwa sababu ile lugha ndio inatumika kule kwao. Lakini Mkongomani akiingia Kenya, anaenda kanisa inaongewa Kizungu ama Kiswahili, hawezi elewa. Kwa sababu Kongo hawaongei Kiswahili wala hawaongei Kizungu, pati zingine wanaongea Kifaransa. Unaona? Kuna wale wanajua ndio, lakini kuna wengine hawajui. Unapata vizuri? Kulingana na colonization venye tulikoloniziwa. Hizo nchi kuanzia Kongo kwenda huko juu, wengi wanajua lugha ya Kifaransa. Burkina Faso kupanda hivyo wanaongea Kifaransa. So lugha ya Kizungu ni pande hii ya chini na Kiswahili ni East Africa.
Swali lingine.
Lete maswali baba.
Kisoma katika Quran, inasemekana Abrahamu alipatiwa Kaaba.
Ibrahimu alipatiwa?
Alipewa Kaaba.
Ibrahimu hajapewa Kaaba. Nani amesema Ibrahimu amepewa Kaaba? Ulisoma wapi Ibrahimu amepewa Kaaba? Ibrahimu hajapewa Kaaba. Ibrahimu Kaaba ilikuwa, Ibrahimu amekuja kuinyanyua kuta za Al-Kaaba. Qur'ani 2:225. Tumpe vitu huyu ajai zioni.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nakumbukeni habari hii pia.
Asante.
Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na pahali pa salama.
Tupe vitu.
Na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, na pafanyeni pa kusalia. Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, yaani safisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka kwa ajili ya tukutufu.
Asante.
Na wanaokaa hapo kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Tupe vitu.
Na kumbukeni habari hii nayo pia. Aliposema Ibrahimu, Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe mahali pa salama.
Asante.
Na uwape wakazi wake matunda.
Asante.
Wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Asante.
Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, napo ni pahali pabaya kabisa pa kurejea. Na kumbukeni habari hii pia. Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba.
Al-Kaaba ilikuwako kabla ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. So Ibrahimu sio mwenye kuanzisha Maka, hapana. Kaaba ilikuwako. Yeye amekuja akanyanyua sasa. Kwa sababu ile ilikuwa imewekwa pale, Mwenyezi Mungu ameiweka mwanzo kabisa, kwa sababu 3:96 Qur'an.
Hata tunaambiwa katika taarifa ya kwamba hata Isma na Adam na watoto wake walifanyia kafara zao hapa.
Pale pale ndio walifanyia ile mambo yao, mnasemanga walileta sijui mmoja akalete mbuzi sijui akalete nini vyakula hapo hapo. Sikiza inasema.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Makka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Na kwa yakini Unasikia? Kwa ajili ya walimwengu wote ndio iliwekwa pale. So Nabii Ibrahimu ni miongoni mwa manabii waliokuja nyuma. Alipokuja naye akadirektiwa pale, akaenda sasa akainyanyua zile kuta zake. So ikaonekana kabisa. Alafu mahali alipokuwa anasimama panaitwa Makamu Ibrahimu. Ukienda leo utaona. Pia kuna history kubwa sana ya Nabii Ibrahimu pale, kwa sababu kuna kisima cha maji inaitwa maji ya Zamzam. Ni pale Nabii Ismaili alayhi salam akiwa mtoto mdogo alikuwa amewekwa pale, na akawa ana kiu sana. Sasa ikakosekana namna. Hajir akaambiwa na malaika, hebu angalia pale kuna maji. So ile kisima malaika ndio walikuja wakaitoboa pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona hiyo kisima ikauki. Tangu wakati wa Nabii Ibrahimu mpaka leo inatoa maji.
Na maajabu yake ni kwamba kiko jangwani.
Na kiko jangwani, desert kisima. Na watu wanatoka dunia mzima wanachota maji pale, wakienda hija wanabeba maji ya Zamzam. Na haijai kauka na haijai isha. Ndio miujiza ambayo iko pale Makka. Na ni maji safi tena nzuri. Na ni dawa ile maji. Akapewa Nabii Ismaili alayhi salam, akanywa akatulia. Ikawa watu sasa wale walikuwa katika bara Arabu huko wakawa wanahamia hapo karibu na maji, kwa sababu wanashangaa bana, sehemu ambao ni jangwa ambao kuna maji hapa, kwa sababu kulikuwa na shida ya maji na nini. So ni miujiza ambao Mwenyezi Mungu ameifanya, ndio watu wakaseto pale, ndio Kaaba ikawa inapata watu na nini, ikaja ndio hivyo ikainuka namna hivyo. Mpaka wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kaaba ilikuwa imechukuliwa na makafiri. Walikuwa wameifanya sasa wanaweka miungu yao ya misanamu na nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaisafisha.
Kwa sababu haki inapoondoka ujahilia inaingia, watu wanafanya vituko vyao vingi sana. Akaja akaisafisha na ikarudi katika fomu yake. Alhamdulillah, leo watu wanaenda kuhiji, Wakisii, Wajaluo, kila mtu ambaye ni ametamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah anakaribishwa, anaenda anafanya hija zake.
Swali, mbona Waislamu mnatoa viatu mkiingia msikitini? Nipe andiko.
Tunatoa viatu kwa sababu Qur'ani inatueleza kisha cha Nabii Musa alayhi salam, na sisi Waislamu ni watu wa kufuata sunna za manabii. Qur'ani 20:12, mpe vitu. Sisi Ni Muislamu, Nabii Musa ni Muislamu ndugu yetu.
Nabii Musa kwa sababu alikuwa ni Muislamu.
Sasa tunafuata sunna ya Nabii Musa alayhi salam, manake iko ndani ya Qur'ani 20:12 Qur'ani, mpe vitu aone, kumbe hajaona.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Asante.
Basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Sasa sisi tumeona katika sunna ya Nabii Musa alayhi salam, wakati alipoenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu aliambiwa vua viatu vyako miguuni mwako, kwa sababu huko katika bonde takatifu la Tuwa. Na kwa sababu sisi Waislamu kazi yetu ni kuwafuata hawa manabii na kuamini na kufuata sunna zao, tukachukua hii sunna ya kutoa viatu katika sehemu tunazungumza na Mwenyezi Mungu.
Hapa alikuwa katika ponde msikiti.
Takatifu la Tuwa Kabisa. Katika ardhi yote tumefanyiwa ni misikiti sisi. Ardhi yote ya Mwenyezi Mungu tumefanyiwa. Ndio unaona Muislamu sio lazima akimbie msikitini kama msikiti uko mbali. Hapa hapa anatoa viatu, ananini mkeka yake, anasali hapa hapa katika ardhi.
Miongoni mwa mambo matano hakupewa
Nimeuliza msikitini.
Ndio hiyo sasa sunna, ndio nikakwambia hivyo hivyo unavyoswali hapa, ndio hivyo hivyo tunaswali kwa msikiti, kwa sababu ni sehemu takatifu, maana yake tunaongea na Mwenyezi Mungu.
Ardhi yote sisi ni Waislamu ni msikiti.
Ardhi yote msikiti.
Hivyo kila mahali ni msikiti.
Kila mahali msikiti, usiwe na wasiwasi. Hata hapa tunaswalia, kifika nafasi sisi tunaswalia, maadamu ni tohara, hapajafanywa choo, yani watu hawajaweka kinyesi wala nini mkojo, unaona, na sio kaburi, unaona, hatuswali juu ya kaburi, unaona. So tukijua hapa ni kaburi, kuna mtu amezikwa, hatuswali hapo, tunasonga kando. Very simple. Yani Uislamu ni dini nyepesi, haina uzito.
Hivyo kumaanisha mnaamini Musa kwa mambo madogo na wengine hamuamini.
Hapana, tunaamini kwa yote. Qur'ani 2:36. Allah, wote tunawaamini na tuna nini bana? Hai.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asemeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambieni Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakub na kizazi chake Yakub na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Tupe vitu. Asante.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Wote hao manabii sisi tunawaamini na tunanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale manabii walileta message ya Mwenyezi Mungu, sio message yao. Wao walideliver kile Mungu aliyowatuma. So tunaamini wote, hakuna ambaye tunaye mudispute, wote tunawaamini. Ndio tunakuambia hata Yesu Muislamu ndugu yetu tunampenda.
Swali la mwisho.
Lete hiyo swali ya mwisho usilimu.
Swali la mwisho ni hii. Wakati Musa alikuwa anaandika katika kitabu cha Kutoka 28:4.
28:4 tusome alafu comment.
28:4 mwalimu wangu.
Tupe vitu.
Inasema na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi urembo na kilemba na mshipi, nao wataifanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Niendelee.
Achia hapo. Sasa swali hapo, je, mavazi kama hili huyu shehe amevaa hapa ni ya urembo ama ni ya kuhani?
Asante sana. Inawezekana ikawa ni ya urembo na ya kuhani. Kuhani maana yake nini? Ama kuhani walikuwa ni high priest, wale ambao wanatumika katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na yeye akivaa yale mavazi anatumika katika mambo ya Mwenyezi Mungu. So inakuwa pia ni urembo kwa sababu kanzu mashallah inarembesha. Mtu amepiga kanzu yake ya white kwanza na kilemba yake na joho. Tena umesikia joho limetajwa. Yaani joho tunayazivaa sisi Waislamu. Joho unavaa juu ya kanzu. Unapopiga kanzu yako unavaa pia joho. Alafu kilemba unawekelea labda hapa kwa mgongo, saa zingine unafunga katika nini. So tunayatumia ni urembo pia. Unakuwa unapendeza. Hata kama unataka kuongeza mtu wa pili hivi akikuona anasema mashallah ajabu. Kanzu yenyewe inarembeka. Vitu kama hiyo.
Na tena imepigwa pasi kweli kweli.
Kwanza ukipata ya white, alafu ile maziwa, ile ya white maziwa, alafu ukaipiga pasi vizuri. Mashallah ajabu, ni urembo. Kanzu ni urembo.
Kunja mpaka inakata inzi bwana.
Kanzu ni urembo pia. Mashallah ajabu sana kanzu. Inarembesha.
Sawa, kwa leo ni hayo nilikuwa nayo.
Asante sana. Na kukaribisha uwe Muislamu. Na mimi na swali moja. Hii Biblia wewe unaamini ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
So Biblia maneno ya Mungu. Hebu nisaidie katika 4:3 Timotheo wa pili 4:13 kama sijakosea. Timotheo wa pili anasema pia Biblia maneno ya Mwenyezi Mungu. Mnisaidie hapa.
4:13 mwalimu wangu. Inasema lile joho
Sikiza. Lile joho
niloliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo lilete, na vitabu hasa vile vya ngozi.
Paulo anasema kuna joho aliacha kwa Karpo. Huyu Karpo najua ni mwanamke. Anamwambia ukija uniletee. Sasa haya pia ni maneno ya Mungu haya. Yaani Mungu ndiye alimwambia Paulo tumana uletewe koti, ama hii mambo ya Mungu ama ni mambo ya Paulo hii?
Na kwa mwanamke alikuwa ameenda kwa
Na ni mwanamke huyo anaitwa Karpo. Anasema na tena kuna vitabu vya ngozi niliacha huko. Hii pia ni maneno ya Mungu haya.
Hapo siwezi judge.
Sio kujaji. Hebu rudia usikie.
Sisi ndio tunaulizana.
Si ndio tunaulizana, wewe umeniambia maneno yote ya Mungu. Sasa nauliza pia haya ya Mungu, hebu sikia anasemaje. Mimi naona ni kama barua vyenye unaweza andikia mtu barua na ukija vyenye mimi naweza andika, kwa mfano naandikia kijana yangu namwambia na ukija hebu niletee ile koti niliacha huko kwa mama yako, na pia kuna vitabu niliacha huko za ngozi. Hiyo sio maneno ya Mungu, ni maneno yangu nimemwambia niletee kwa sababu huku nasikia baridi. Sasa nataka nivae ile nguo, ile koti. Hebu sikiza ile inasema.
Lile joho niloliacha kwa Karpo
Lile joho nilioliacha kwa Karpo. Karpo huyu mwanamke huyu. Sikiza habari.
huko Troa
Tena ni atikiza huko Troa. Kuna mji huko unaitwa Troa.
ujapo lilete,
Unapokuja uniletee.
Na vile vitabu hasa vile vya ngozi.
Na vile vitabu. Kumbe alikuwa na vitabu vya ngozi. Tena aletewe. Sasa haya maneno ya Mungu ama maneno ya Paulo?
Huyu ni Paulo alikuwa anaandika.
Asante. So katika Biblia sio maneno ya Mungu yote, kuna maneno ya Paulo.
Paulo kuna mahali ameandika Biblia yake.
Maneno ya
Ameandika Biblia.
So huwezi sema Biblia ni maneno ya Mungu kwa sababu so Mungu ndiye alimwambia itishe koti.
Lakini ametumiwa kutoka Mungu. Ametumiwa na Roho wa Mungu kuandika Biblia.
So Roho wa Mungu ndiye alikuwa anamwambia we itisha koti.
Hapana.
Unajua mimi nataka tu nifahamishe, manake we are here to learn. Nataka kusoma. Unaponiambia hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio nilikuwa nataka najua anapoitisha koti, pia hii koti ni Mungu alileta ufunuo, weenda uitishe koti uletewe ama?
Hapo maybe mkamuulize Paulo.
Asante. So kama nikimpata, hata wewe mwenyewe umesema uelewe, nikimpata huyo Paulo nitamuuliza hili koti lilikuwa namna gani?
Sielewi.
Ni sawa eh? So karibu sana, tunakukaribisha katika Uislamu wakati wowote, nafasi iko sawa eh? Sawa. Karibu sana, wala usiwe na wasiwasi. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Eric.
Eric, Muislamu Kristo.
Kristo.
Asante sana.
Asante.
Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Hapa huwa tunaweka masomo ya free na lazima tu discuss ndio tujue mambo mbili tatu. Unaona, kama kijana alikuwa ameniambia Biblia yote maneno ya Mungu, lakini alipoona kuna koti inaitishwa akaniambia hiyo ni maneno ya Paulo. Unaona, na ndio elimu tunaelimishana hivyo. Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Ndiyo, nina swali.
Aya, weka para uwanja.
Hasa swali langu ni hivi.
Enyi Waislamu, kama sisi kama Wakristo huwa tunaamini kwamba mtu akifa kuna yule alitenda dhambi ataenda jehanamu, na kisha kuna yule ambaye alitenda mazuri akamtii Mungu ataenda mbinguni. Nyinyi mnaamini namna gani?
Asante sana. Imani yetu Waislamu ni tofauti sana na hiyo imani yenu, kwa sababu sisi kwanza tunaamini mtu anapokufa haendi motoni wala haendi peponi, sawa eh? Kwanza kuna maisha ya baada ya kufa, kisha sasa kuna kuja kufufuliwa. Wakati wa kufufuliwa ndio watu wanalipwa wa kwenda motoni wanaenda motoni, na kuna watu wanalipwa wa kwenda paradise. Sisi hatuendi mbinguni. Sasa sikiza 40 40 Qur'ani, pole pole tu tumfunze aweze kujua.
Atasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya afanyaye ubaya hatalipwa sawa na huo uovu wake. So wale wanaofanya vibaya watalipwa na yale mabaya waliokuwa wanafanya.
Na afanyaye wema
Na afanyaye wema
akiwa mwanamume au mwanamke,
awe ni mwanaume au mwanamke, na yeye lazima awe ni Muislamu.
naye ni Muislamu,
So Waislamu ndio peke yake wanalipwa malipo mazuri huko peponi. Kama wewe si Muislamu huna malipo huko, unalipwa hapa hapa duniani. Tupe vitu.
Basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Sasa wale Waislamu ambao walifanya matendo mazuri wanaingizwa paradise, wanaruzukiwa humo bila hisabu. Qur'ani 43:68. Teremka mpaka chini tumpe vitu. Tena hiyo pepo hatuendi huko ati tena hapa duniani tunafanya ibada ati tena huko tuanze kufanya ibada, hapana. Huko ni malipo. Yaani tukiingia peponi ni malipo.
Kupumzika, kustarehe.
Kuna matunda peponi. Yaani peponi kuna vitu yoyote unatamani inakuja. Sio vizuri eh? Ukitamani nyama ya kuku inaletwa fwa. Wala vizuri eh? Kwani hamna cha kuficha. Sikiza habari kwanza.
Antasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Yaani peponi raha. Tupe vitu. Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi,
Tupe vitu. Yaani Waislamu tunaingia paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Tena tunaenda kufurahishwa. Tupe vitu.
Watakuwa wanapitishwa sahani za dhahabu
Kwanza kule kuna sahani za dhahabu inapita chwa.
na vikombe vya dhahabu,
Tena kuna vikombe vya dhahabu vinapita kule peponi. Tupe vitu.
na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda
Yaani nafsi yako kama inapenda nini inaletwa chwa, inakuja. Tupe vitu.
na macho yanavifurahia,
Na macho inafurahia. Teremka baba.
na nyinyi mtakaa humo milele.
Tena kule hatutoki. Ukifaulu kuingia peponi unakaa huko milele. Teremka sasa, sikia maajabu sasa.
Na hii ni bustani, yaani pepo, mlioridhishwa kwa hayo mliokuwa mkiyafanya.
Teremka sasa chini asikie sasa.
Mna nyinyi humo matunda mengi mtakayoyala, na kwa hakika maasi
Tupe vitu. Sasa wale walioasi, wale ambao hawakuwa Waislamu, wameasi, wamefanya maovu, watafanyaje?
watakaa katika adhabu ya Jahannam,
Wanaingizwa katika adhabu ya moto wa Jahannam, wale walioasi. Tupe vitu usikie nako.
hawatapumzishwa nao adhabu hiyo,
Sasa kule nako motoni hakuna kupumzika. Unaadhibiwa asubuhi, usiku, yani unaadhibiwa.
na humo watakata tamaa.
Yani huko utakata tamaa ukiwa motoni. Tupe vitu, teremka.
Na wala sisi hatukuwadhulumu, bali wao wenyewe walikuwa madhalimu wa nafsi zao.
Kwanza hakuna shetani anaenda kuchoma watu. Anaenda kuchoma watu ni Mwenyezi Mungu kwa amri anawapatia malaika wake, kwa sababu moto ni ya Mungu, paradise ni ya Mungu. Tupe vitu.
Nao watapiga kelele kumwambia yule malaika
Sasa wakiwa motoni wanapiga kelele, wanamwambia malaika
anayewadhibu aseme,
anayewaadhibu anaadhibiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, aseme nini?
ewe Maliki,
Anaitwa Malik, malaika wa motoni, tena hacheki.
na atufishe Mola wako.
Na wanasema afadhali tukufe. Yaani kule motoni wanaomba wakufe. Hapa duniani watu wanaomba waishi, lakini motoni ukiingia unatamani ukufe, lakini hakuna kukufa kule. Sikiliza wanajibiwa aje?
Maliki aseme, bila shaka mtakaa humu humu, na kwa yakini tulikuleteeni maneno ya haki, lakini wengi katika nyinyi mlikuwa mnaichukia haki.
Unaona?
So kule motoni hakuna kukufa, mnapata adhabu kuendelea mbele. So wale ambao wanafanya maovu wataingia motoni kama hawajatubu. Muislamu uko na chance ya kutubu. Ukifanya kosa, una mlango inaitwa mlango ya tauba, unatubu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Lakini kama wewe si Muislamu, huna nafasi ya kutubu mpaka usilimu. Tauba yako inakuja wakati unapiga shahada, na ukisilimu unafutiwa madhambi yote.
Asante, nimeelewa.
Umeelewa?
Sasa nina swali lingine.
Weka maswali.
Hivi nyi Waislamu, wale wadada Waislamu, mbona hamwaruhusu kuingia msikitini?
Madada Waislamu wanaruhusiwa kuingia msikitini. Dada yeyote Muislamu anaruhusiwa kuingia msikitini kwa sababu nafasi ya msikiti ya wanawake iko. Qur'ani 19, 19, nianzie 16. Kuna huyu dada alikuwa anaenda msikitini kila wakati. Waislamu wanawake wanaruhusiwa kuingia msikitini.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Na mtaje Mariam kitabuni humu.
Unasikia Mariam, Mariam ni mwanamke, si ndio?
Ndio.
Sikiza habari.
Alipojitenga na jamaa zake, akenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea muhuishe sheria yetu Jibril.
Mariamu alipoingia kwa msikiti aliweka pasia kujikinga nao. Maana yake unaweka pasia, wanaume wanakuwa pande hii na wanawake pande hii. Wanawake wanaingia msikitini, na misikiti yote ikijengwa kuna upande ya wanawake na upande ya wanaume. Msikiti yoyote inayojengwa duniani, so wanawake wanaingia msikitini na wanawake wanakuja. Hata wakati tunaswali Idi, tunaswali kiwanja moja na wanawake. Wanaume wanakuwa mbele, watoto katikati, wanawake wanakuwa nyuma. Tuko nao kwa kiwanja tunaswali. Yaani mwanamke akiwa na nafasi anaswali msikitini, lakini wamehusiwa wanaweza kuswali nyumbani, wanapata thawabu nzuri.
Wana malipo makubwa zaidi.
Ina malipo makubwa sana kwa wanawake kuswali nyumbani, sababu nao majukumu yako mengi mengi, lakini lazima aswali swala tano kwa siku mwanamke. Vyenye mwanaume ni wajibu kuswali swala tano. Very easy religion Islam.
Nimeelewa.
Umeelewa? So hatuwalazimishi wanawake wakuje kwa msikiti, wanaambiwa wanaweza kuswali nyumbani ni sawa sawa, lakini mwanaume ni wajibu kwenda kwa msikiti kila wakati, na mwanamke akitaka anaenda msikitini, hajakatazwa na yeyote.
Nimekuelewa.
Asante. Any other question?
So swali la mwisho, mbona nyinyi Waislamu kwa pande yenu tunaona mnapinga sana pande ya Biblia?
Leta.
Kwa maana mara nyingi ukiwezi pata Muislamu ambaye anaichukulia Biblia 100%, utapata mara mingi ilhali sisi kama Wakristo huwezi pata Mkristo akipinga Quran.
Sijapata huyo Muislamu anayepinga Biblia kwa sababu mimi ninavyoona Wakristo ndio wanapinga Biblia. 22:9 Ufunuo wa Yohana. Waislamu sijaona wakipinga Biblia. Wanaopinga Biblia naona ni Wakristo.
Wapingaji ni nyie.
22:9 kitabu cha Ufunuo.
Inasema mwalimu wangu, naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Naye akaniambia.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Yoyote anayeshika maneno ya kitabu hiki cha Biblia,
Msujudie Mungu.
tunaambiwa yeyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia amsujudie Mungu. Amsujudie Mungu, apeleke uso wake chini. Yeyote anayeshika maneno ya Biblia amsujudie Mungu, apeleke paji la uso wake chini. Na Waislamu ukienda misikitini, barabarani, utawapata wanapeleka uso wao chini. Na tunaambiwa yoyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia apeleke uso wake chini. Je, nyie Wakristo mnapeleka, mnasujudu?
Hapana.
Nyie ndio wapingaji wa Biblia. Nyie mnaona si ndio wapingaji, wakati nyie ndio wapingaji.
Hivi sasa mimi nimeongelea yale maneno yaliandikwa kwenye Biblia.
Na mimi nimekusomea haya yaliyoandikwa katika Biblia. 21 kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni Biblia kule mwisho imeandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 18. Nimekusomea 21:9 22:9 Ufunuo wa Yohana ndio Biblia hiyo.
Ndio Biblia hiyo.
Na ingine pia mnapinga 3:13 3:11 kitabu cha Luka. Mnapinga tu bure.
3:11 mwalimu wangu. Akajibu akiwaambia.
Akajibu akiwaambia, Biblia hiyo.
Mwenye kanzu mbili,
mtu akiwa na kanzu zake mbili kwa nyumba,
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Wewe uko na kanzu nyumbani?
Ndio.
Uko na kanzu ya rangi gani hivi?
Nyeupe.
Unavanga eh?
Ndio.
Sasa wewe si unaona mjanja unajua. Lakini kuna Wakristo hawana kanzu. Sisi tunaambiwa tuwape kama hawana. Sasa wewe ni mjanja umeweka kanzu kwa nyumba ya tena nyeupe ya maziwa. Mashaallah. Wewe unaona wewe mjanja unaanza kujua. Wewe mjanja sasa wewe jiwekea kanzu yake. Na leo ukipiga hiyo kanzu ukatokea hapa Jacaranda wewe unapiga raundi, watu wakakuona umepiga kanzu watadhani wewe ni dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inakufundisha.
So Biblia inakufundisha uwe nani? Karibu. Yaani wewe ukifuata Biblia si hatuna kifua. Leta maswali.
Maswali yangu yamekomea.
Yamekomea, yamekwisha. Je, uko ungependa kuwa Muislamu ni free?
Hiyo siwezi sema kwa sasa.
Huwezi sema kwa sasa. Asante sana. Na sisi tunaambiwaje? Qur'ani mbili Qur'ani 2:256. Tumpatie vitu tu pole pole tu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Sisi hatuwezi kukulazimisha. Kazi yetu tumekufikishia.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Asante.
Basi anamkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Bas, kazi yetu tumekufikishia na hatuwezi kukulazimisha, sawa eh? Wakati mwingine ukipata swali nafasi iko. Simu imeletwa na huyu kijana naye ni Muislamu kimoyomoyo tu. Mimi ananiita Salim.
Mimi naitwa Jimmy.
Jimmy. Jimmy Muislamu Kristo hivi?
Mkristo.
Mkristo. Je, kuna mawili matatu ungependa kuuliza Waislamu?
Kwa leo sina swali yoyote.
Unasemaje Jimmy na mimi nikuulize?
In short, I don't have anything. Sina.
I know you don't have any question, lakini mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu ili angalau niweze kujua mawili matatu kutoka kwako Jimmy ambao ni Mkristo.
Okay, unaweza uliza.
Asante. Hebu nipatie mpangilio ya Wakristo ya kuoa. Yaani Ukristo unafunza namna gani mtu anaoa namna gani, na je, kuna mahali imeandikwa? Yaani mpangilio, kwa mfano wewe unataka kuoa, imefika kipindi cha kuoa, unaanzia wapi ndio uoe, na Ukristo ndio inafunza namna gani?
I don't have any idea.
Hauna idea na wewe ni Mkristo na itafika wakati uoe. Sasa wachana na hiyo. Wewe ukiwa Mkristo una wazazi na sisi tuna wazazi, na hakuna mtu anajua wazazi wako watakufa, wangu watakufa, wakati wote mtu yote anakufa. Kwa mfano, Ukristo inafunza namna gani wazazi wakikufa mali inarithiwa namna gani? Mna mali kwa mfano ploti ama nini, mna mali yani tuseme mali, shamba iko. Ukristo inafunza wazazi wakifa urithi inarithiwa namna gani? Au acha tu wazazi, brother yako anaweza kuwa na mke akakufa, hiyo mali Ukristo inafundisha inarithiwa namna gani?
Na familia.
Familia gani?
As in firstborn.
Eh?
Firstborn.
So firstborn wa kijana ndio anachukua hiyo mali, au wengine wanakauka.
Alafu tena mke anafukuzwa.
Alafu mke anafukuzwa.
Sina idea.
Una idea. Ndio tunakuambieni kwenu Waislamu. Qur'ani 4:11. Kwenu Waislamu nyie mjue. Hizi ni vitu lazima dini iwe umewafunza, na ndio unaona sasa Wakristo wengi inapofika hapo inabidi warudi kwa mila, kwa sababu hawana directive ya kitu ambao mtu amekufa watarithi namna gani hawajui, inabidi warudi kwa mila. Lakini Qur'an inatuambiaje 4:11 baba?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu. Mwanamme apate sawa na sehemu ya wanawake wawili.
Unasikia? Yaani mwanaume anapata sawa na wanawake wawili. So mwanaume harithi the same na wanawake. Mwanaume mmoja anapata sawa na urithi wa wanawake wawili.
Na ikiwa wanawake ni wawili au zaidi ya wawili, basi watapata theluthi mbili za mali.
Unasikia?
Aliyoacha maiti.
Tupe vitu.
Lakini akiwa mtoto mwanamke ni mmoja, basi apewe nusu. Na wazazi wake wawili, kila mmoja wao apate sudusi ya sehemu ya sita.
Unaona, yani
ya mali alizoacha maiti.
Yani Uislamu inakufunza mpaka namna ya kugawa mali. Lakini nyie mtu akifa lazima mrudi kwa mila, kwa sababu Kristo hujaeleza. Haya, karibu brother.
Nafasi ya kwako uweze kuweka maswali. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Maxwell.
Maxwell.
Yeah.
Asante sana. Muislamu, Kristo?
Mkristo.
Asanti. Weka swali ambayo umeleta kwa leo.
Hivi wanasema Muhammad alikuwa Muislamu wa kwanza kusilimu, si ndio? Hivi alitaja shahada gani wakati alikuwa anasilimu? Kwa sababu saizi ukienda ukitaka kunisilimisha hivi lazima kuna shahada utanipa, si ndio? Hivi Muhammad alitaja shahada gani?
3:19 Qur'ani. 3:18. Pole pole.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abuduye kwa haki ila yeye tu.
Yaani Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abuduye kwa haki isipokuwa yeye. La ilaha illa Allah. Hiyo ndio shahada. Lazima ukubali, awe ni mtume, awe ni nani, lazima awe amekubali shahada. Hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Kabla kwenda kutoka kwenda kulingania watu wengine.
Kabla kuenda kuwalingania wengine, lazima yeye aamini hayo. Na lazima aamini zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu amempatia. Asili maanake kunyenyekea kwa hizo sheria. Nabii ndio anaanza, wafuasi wanafuata. Na yeye lazima akubali ni mtume wa Mungu kwa sababu katumwa, ndio atoke aende akawalinganie watu. Kama hajakubali yeye ni mtume, hawezi kwenda kuwalingania watu. Atawalinganiaje na yeye hajakubali kuwa yeye ni mtume?
Alafu inaitwa Quran Suratul Bakara ama inajiita vitu gani? 2:102.
2:102 anataka. Mambo ya sihiri baba. Uchawi.
Antasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Wakafuata yale waliyofuata mashetani.
Asante.
Wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani. Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru.
Asante.
Wakiwafundisha watu uchawi.
Asante.
Waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani. Na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili, ya Haruta na Maruta katika mji wa Babili.
Asante.
Wala malaika wao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi msikufuru.
Swali ni je, Aluta na Maluta ni manabii wa Mungu?
Sio manabii, ni malaika. Hawa sio manabii, ni malaika wa Mwenyezi Mungu.
Na Huwa mnafunza uchawi?
sio manabii. Uchawi tumeambiwa walikuwa wanafunza wale watu waliokufuru, kwa sababu waliwaambia hii ni mtihani imetoka kwake Mwenyezi Mungu. So this is a test ambayo ilikuwa imetoka kwa Mungu, kwa sababu kitu yoyote inatoka kwa Mungu. Watu hawangejua kuchawi ama nini, imetoka kwa Mungu. Lakini kabla hawajakufunza wanakuambia hii ni mtihani ambayo imetoka kwake Mwenyezi Mungu. So ukikubali unakuwa miongoni mwa makafiri. Kwa sababu wanakuambia uchawi ni haramu. Hii ni test imetoka kwa Mungu.
Kila kitu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kila kitu kimetoka kwa Mungu.
So Aluta na Maluta walikuja na hiyo mtihani. So hadi tuseme kwa mosque mnaulizwa hiyo mtihani tena, kama unataka kufunzwa utafunzwa.
Sasa wewe mwenye atakufunza itakuwa ni kafiri. Sasa atakuulizaje akiwa kwa msikiti wakati anajua ni haramu? Kwa sababu akikufunza anakuwa katika ukafiri. Kwa sababu wale malaika wako very clear, wanakuambia ukijifunza hii unaingia katika ukafiri.
Ndio maana umeambiwa usikufuru.
Usikufuru.
Kubali kufundishwa tu.
Wewe unakufuru. Kwa sababu ni mtihani. Jambo nzuri na jambo mbaya zote zinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Maombolezo 3:38 Biblia. Wewe unadhani kuna kitu inatoka kando? Mambo yote yanatoka kwake Mwenyezi Mungu. Ni wewe sasa uchague, ima utafuata njia ya haki au utafuata njia ya kukufuru. Umewekewa choice ya kuchoose. 3:38 Maombolezo.
3:38 mwalimu.
3:38 Maombolezo.
Inasema je, katika kinywa chake aliye juu,
katika kinywa chake aliye juu, maanake Mwenyezi Mungu
hayatoki maovu na mema.
Sikiza, kwa Mungu yanatoka maovu na mema. Sasa ni wewe uchague. Utafuata haya maovu ama utafuata mema?
Mwenyezi Mungu Njia mbili.
Ni juu yako. Yaani Mungu amekuwekea njia mbili, ima ukufuru ama ushukuru. Ndio unaona mwanadamu ana choice. Leo msichana amekuja hapa, unamuona ni mrembo namna alivyo nini. Sasa uko na choice yako ya kuenda kuzini na yeye. It's your choice to make. Ima utazini na yeye ama utamwambia mimi sifanyi zina. It's your own choice. Mungu amekuwekea. Utatoa pesa kwa mfuko yako, utamnunulia kuku, utamnunulia chipsi. Wewe mwenyewe ndio utaenda ukodishe lodging.
Na pesa yako. Na wewe kwa sababu ume make choice ndio utatoa nguo zako kama mchawi usiku. Unatoa nguo zote.
Hutavuliwa na mtu.
Hautavuliwa na mtu, hakuna mtu utaita ati jirani, njoo unitoe hizi nguo ndio nifanye hii shughuli. Hapana.
Sio bakora.
Ni wewe mwenyewe unatoa, ni choice yako, unatoa tena, unaanza, unatoa hii, unatoa hii, unatoa pole pole. Unabaki namna ulivyozaliwa. Na yeye zingine anafungua mpaka zingine anafungulia huku nyuma na unamsaidia kufungua. Ni choice yenu umechukua. Sasa wewe huwezi maliza alafu ukasema ati Mungu ndiye amenituma hivi. Hapana, Mungu amekuwekea choice. Ni wewe uchoose. Wewe ndio umechoose kufanya hivyo, ahlan wa sahlan. Mungu amekwambia usikaribie zinaa, zinaa ni uchafu, lakini uko na choice ya kufanya. Yaani Mungu ametuweka katika maisha mazuri, ni wewe uamue utaenda hivi ama utaenda hivi. Wewe tulia. Wewe utauliza kesho. Mbona huyu kijana mtulivu na akija hapa mbona mnataka kumchanganya? Na anaelewa vizuri.
Hapo hadi umenichanganya kwa sababu Aluta na Maluta walikuwa wanafunza watu
kabisa kabisa, kwa sababu wameletwa kama testi kutoka kwa Mungu. Vyenye Ayubu aliambiwa shetani ati alikuwa huko kwa Mungu, akaambiwa, akaomba Mungu ruksa, anaenda kumtesta Ayubu.
Na
alipewa ruksa na Mungu. So Mungu anampa shetani ruksa kwenda kumjaribu Ayubu.
Twende kumtesa haswa.
Kumtesa, akamtesa, akamalizia mali yake na nini. Ayubu alikuwa na choice mbili, ima akufuru ama ashukuru. Yeye hakukufuru.
Shetani akaua mpaka watoto wake.
Akaua watoto wake, akaua bibi yake, mali yake ikamalizwa. Iko kisa kikubwa, lakini aliyemtuma ni Mungu. Huyo shetani, kwa sababu alimwambia huyu Ayubu akupendi, we nipe muda niende nikamtese. Mpaka ikafika mahali Ayubu anaambiwa na mke wake, mkufuru huyu Mungu. Lakini Ayubu akasema siwezi mkufuru Mungu. Baadaye akapigwa vitu double double. Kwa nini? Alishinda. Sasa na wewe ukiambiwa ufunzwe uchawi, ukakataa ukashinda, unaenda kulipwa na Mwenyezi Mungu. Lete vitu baba.
Pastor amekupigia
Ama mchungaji anakupigia ama ndio anakuambia hiyo kwenda vyenye nilikufunza au ndio nini? Yaani wewe ukija hapo huo umetulia tu utapata tu vizuri. Maana tuko katika kufunza.
Na mbona kwa Qur'an hapo wanasema ndugu zenu majini? Mbona itumike au majini ndugu zenu au tuseme kwa Qur'an 2:14 hapo inasema ndugu zenu. Mbona watumie jina ndugu?
2:14 haiongei kuhusu majini. Hebu tusomee. Hii inazungumzia wanafiki. Hii inaanza aya ya 7 inazungumzia kisa cha wanafiki. Wanafiki ni mtu ambaye anajifanya ako na wewe asubuhi, jioni anakugeuka. Mtu anajifanya ni rafiki yako, kumbe mkiondoka anapeleka neno zako kwa watu wengine. Huyo ndiye anaitwa mnafiki. Mnafiki ni mtu anajifanya rafiki yako sana. Wewe unampa siri zako, kesho siri zako unasikia ziko za katika TikTok. Huyo ndio mnafiki. Yaani wewe ulimwambia siri zako, ulikuwa na nini, lakini ukadhani ni rafiki yako, kumbe ni mnafiki, ameenda kukuanika kwa TikTok. Huyo ndio mnafiki. Wanazungumzia watu ambao hawaaminiki. Ndio wakija huku na wanafanya hivyo, wanakuja huku wanajifanya hivi. Na ndio wanaitwa mashetani. Kwa sababu kuna mashetani baina ya mashetani katika wanadamu na kuna mashetani katika majini. Mashetani katika wanadamu ndio hao wanafiki. Anachukua maneno hapa, anaongeza chumvi, na hao ndio wanachoma hata nchi. Wanafiki hao wanachoma nchi kabisa.
Ni viumbe hatari sana.
Viumbe hatari kuliko hata ibilisi mwenyewe. Na ndio unaambiwa hao wanafiki watakuwa chini ya moto. Chini kule kabisa. Kwa sababu ni hatari kuliko hata ibilisi hawa. Wanaweza choma nchi kabisa, wanaweza haribu ndoa. Leo unaweza mwambia niko na challenge katika ndoa yangu, tunasumbuana na mke wangu hivi na hivi. Ai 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 ai. Akaenda akaweka chumvi, akaweka kachumbari, akakoroga, akapeleka huko. Mke wako hata akielezwa hizo mambo hata hataki kukuona.
Kumbe ndio hata anamhitaji mke.
Kumbe alikuwa anahitaji mke wako, ni nafasi yako amepata. Ndio wanafiki hao. Na ndio unaambiwa siri zingine usije ukaambia ambia watu ukidhani wa rafiki zako. We kufa, we kaa na mambo yako. Kuna mtu unamwambia leo mimi najenga, nataka kujenga kanyumba hapa, nakaa maisha woi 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 woi, ana hasad, hiyo nyumba hautajenga. Mimi nakwambia.
Anakuroga huko.
Yaani anakuroga unafilisika hapa. Na ndio unaambiwa sio kila kitu unaanika. Yaani wewe umevaa vizuri unaanika kwa mitandao, unakula vizuri unaanika kwa mitandao. Watu wanahasidi, uhasidi uko katika nyoyo zao. Na watu wengi hawapendi ukipanda juu, wanataka wakati uko chini unaanguka.
Okay, nilikuwa naomba nisomee Quran 16:124.
16:124. Qur'ani sura Nahari hiyo. Tupe vitu baba.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi,
Adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
iliwekwa juu ya wale waliokhtilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi.
Asante.
Na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakitilafiana.
So nilikuwa nataka tu ni translate hapo hivi.
Iko vizuri. Katika hukumu ya kuvunja Sabato imewekwa kwa ajili ya wale walioivunja. Kuna watu waliahidiwa washike Sabato wakaivunja, hao ndio wamewekewa. Na Mwenyezi Mungu ataiweka bayana siku ya Kiyama kwa hao. Watu gani hao walipewa? Qur'ani 7:163. Ndio hao. Na walikuwa ni wavuvi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sio sisi. Wale walikuwa wavuvi.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Tupe vitu.
Watu wa mji huo,
Sikiza, watu wa mji huo ambao ulikuwa kando ya bahari
walipokuwa wakivunja sheria Jumamosi,
walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Hawa watu wa nini hapo?
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Tupe vitu. Kwanza wale walikuwa ni watega samaki ndio wakavunja Sabato, wavuvi.
Wavuvi wa samaki wao.
Tupe vitu.
Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao na siku isiyokuwa ya Jumamosi wakiwa hawakuwa wakiwajia.
Asante. Asante.
Hivyo basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Asante.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao
Baadhi ya watu katika wao
waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi
waliwaonya waliovunja taadhima ya Jumamosi.
kwa kuvua, na hali ya kuwa wamekatazwa waliposema, pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali papa hapa.
Unasikia sasa, hawa ndio wanaambiwa, hawa walikuwa wanawaonya wenzao, na hawa waliokuwa wanaonywa hawakubali, ndio wanaenda nini kwa Mungu sasa. Mungu anaweka para uwanja katika Suratu Nahari.
Wavuvi wa samaki
So hapo inamaanisha remember the Sabbath day and keep it holy.
Wavuvi wa samaki, sio sisi.
Si hiyo siku ya Sabato.
Hapana, hapana.
Sasa hiyo siku ya Sabato
Sisi hatujaambiwa tulimemba, tunaambiwa ni watu walikuwa wamepewa. Sisi hatujapewa Sabato. Sisi tumefanyiwa wepesi, tumepewa kila siku. Leo tuko msikitini, kesho tuko msikitini, Jumamosi tuko msikitini. Kwa sababu wale walikuwa hiyo siku ambao hawaendi kufanya kazi, walikuwa wanaletewa chakula kutoka peponi. Ilikuwa inaitwa mana na sala, wanaletewa hivyo inakuja. Kwa sababu walikuwa wameteswa sana wakati walikuwa katika miji zingine. So walikuwa wameambiwa hiyo siku wapumzike, wasifanye kazi yote. Sisi hatujateswa baba, sisi tunafanya kazi kila siku.
walikuwa watumwa kwa zaidi ya miaka 400 Misri.
Hapa Misri wamekuwa watumwa miaka mingi sana, slavery. Sasa walikuwa hiyo siku inakuwa ni kama honored, their day ni kama holiday kwao, wapumzike wasifanye kazi yote.
Ni kama sikukuu tu walikuwa wanapewa.
Ni sikukuu kwao ili wakumbuke yale mateso waliokuwa wanapitia. Sasa ndio wanaambiwa watahukumiwa kwa hayo, lakini kwa sasa sisi hatujapitia hiyo mateso. Sisi kila siku ni siku ya kufanya ibada na kila siku ni siku ya kufanya kazi. Lakini wewe ukiwa na hela zako unaenda Mombasa unatulia.
kwa sababu hamna Sabato.
Sisi hatuna Sabato. Sisi tunaabudu kila siku, kwa sababu Sabato ilikuwa ikikupata huwezi enda popote. Unaona? Au utauliza ngoja nimalize na huyu, ngoja nimalize na huyu.
Usikonde, usiwe na kifua.
Ni nyinyi watesi, maana nyinyi hamkupewa siku.
Inawezekana ni sisi wa Afrika kwa sababu walikuwa hapa Misri.
Wacha nimpe nafasi, acha nimpe nafasi.
Misri.
Umpe nafasi. Haya, kuja basi. Sasa kijana alikuwa ndio anaingia asilimu sasa. Jamaa amemkoroga tu. Kijana mzuri angesilimu, lakini hakuna shida. Kijana msabato angesilimu.
Mimi nauliza swali hivi,
Wanakuita nani kwanza?
naitwa Ben
Asante Ben, Muislamu Kristo.
Kristo.
Asante, lete vitu sasa.
Sasa nauliza wale waliopewa Sabato wakaambiwa wapumzike, umesema ni holiday kwao. Kuna wale waliowatesa hawakupewa Sabato. Who are those?
Ni wanadamu wa Mungu. Hawakupewa, na sisi Waislamu zama hii hatukupewa. Wala Wakristo sijaona mahali wamepewa pia Sabato. Kuna mahali Wakristo wamepewa Sabato?
Eh.
Andiko gani?
Andiko gani?
Wayahudi.
Wakristo wamepewa, sio Wayahudi.
Sisi wokovu umetoka kwa Wayahudi.
Sijasema Wayahudi, nimeuliza kuna wakati huu watu wamepewa Sabato.
Wewe ni Myahudi au ni Mkristo?
Mimi ni Myahudi kiimani, lakini ni Mkristo wa sasa.
Unalo andiko?
Unao andiko wewe ni Myahudi kiimani? Kwa nakuona wewe ni Mkenya.
Sasa hii ni Biblia gani?
Ni Biblia kawaida?
Hii ni Biblia ya kawaida.
Ni gani tafsiri?
Hii ni tafsiri ya King James Version hii.
Na wameweka kila kitu details zake, ukitaka kuwapigia Bible.
Sasa kuna swali yule ndugu ameuliza.
Wachana swali ya ndugu.
Nauliza hapo hapo.
Kakangu angalia.
Kuhusu ngoja.
Itakuwa tunamsengenya.
Kuna
Kaka yetu mpaka amesema wacha nimwachie huyu aongee mambo yake.
Kusengenya mtu ni
Yeye hakuongea yako. Sasa wewe iliyokuleta ongea yako, wacha na ya ule.
Wacha niulize swali, nimewahi sikia na sikupata huyo mtu karibu, lakini naomba niwaulize nyinyi. Kuna jamaa anaitwa Dr. Shule, namsikiza sana. Shule anasema majini ni ndugu ya Waislamu, wanafanya kazi nao, ila kuna majini wawili, wabaya na wazuri. Sasa yeye anatumia majini kujitajirisha, ndio maana ni tajiri, lakini akasema ni Waislamu wote. Sasa mi nauliza nyie, hao majini wabaya ni wako wapi?
Mimi sina habari hakuna shida.
Ona huku.
Afadhali ungemuuliza kwa sababu mimi hakuna shida.
Waislamu,
Mimi sina habari majini wazuri wako wapi, wala sina habari majini wabaya wako wapi, kwa sababu sijawaona. Pili, ukitegemea jini ya kupe mali, wewe unakuwa ni mshirikina. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, 8:2 Qur'ani. Wewe ukitegemea jini usatoka katika twaha ya Uislamu. Tulia, mimi nakuelezea chenye tumefunzwa katika Qur'an. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, hatutegemei jini wala nini. 8:2 Qur'an.
Sasa kuhusu hizo habari zingine mtafute Sule.
Hiyo ingine utamtafuta kwa sababu nitakuwa naongelea mtu ambaye sina habari na yeye.
Tutakuwa tunamsengenya.
imani yako
Mimi imani yangu ni Qur'ani na imani ya Muislamu yoyote ni Qur'ani.
mbona wamedia tofauti?
Na hatuwezi tukamsengenya Sule hapa.
Hamadia, utaniletea hiyo swali. Kama kuna mtu anajiita Hamadia, alitoa wapi katika Qur'ani ajiite Hamadia? Utanipatia hiyo andiko. So sio kila mtu wazimu akianza mambo yake sisi tunafuata Qur'ani. Je, Mtume alituambia tujiite Hamadia? Ndio wewe ujiite Hamadia? Je, kuna maswahaba ambao walijiita Hamadia ndio wewe ujiite? Uislamu ni dalili na ushahidi. Hakuna kitu ya kichwa. 8:2 Qur'ani.
Kitu ingine, nani alisilimisha Muhammad?
Usije ukakuta mwingine kumbe ni dawa amemaliza.
Hakuna shida, nitakupatia, usiwe na wasiwasi.
Muhammad amesaliwa kama Uislamu iko.
Usikonde, acha tumalize.
Usiwe na wasiwasi. Si tuende moja baada ya nyingine. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu
Asante. Asante. Waislamu hawana kuamini mizimu atiyo majini wala nini, wala sisi hatuamini mapango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
So ukimwona Muislamu anakuambia lazima uende kaburini ndio ufaidike, ujue huyo ni mshirikina. Sisi Waislamu tunamtegemea Allah Mwenyezi Mungu peke yake. Na Muislamu ukitoka katika kumtegemea Mwenyezi Mungu unaingia katika shirki na utaenda motoni, finali jahannam.
Shirki. Sababu mkikutana na huyu jamaa muulize
Wewe ukipatana na wewe muulize ulize, wewe unategemea majini, unategemea Mungu?
Second akasema hivi, Muislamu hafai kuvaa pete.
Kwa sababu jini wenyewe, tulia, jini
Naona huyu jamaa amevaa pete, alitoa wapi?
aliyekuambia Muislamu hafai kuvaa pete, goja ndio nikakwambia mambo ambayo mnafunzwa si ndio nakuelewa.
Shule. Okay, anieleze pete maana yake hii hapa.
Tulia, kuwa mpole, si umeuliza.
si taratibu.
Muislamu anaruhusiwa kuvaa pete, mwanaume anavaa pete, haina uharamu wowote, na usipovaa haina uharamu wowote.
Uvae usivae.
Uvae usivae haina uharamu yoyote.
Hakuna hasara kutovaa.
Hakuna hasara wala hakuna nini. Lakini mtu akikudanganya ati pete inavuta ati sime, hiyo ni kitu ukivaa haina nini, ukitovaa upate hasara.
Nionyeshe faida kwanza.
Sio kitu ambayo tumelazimishwa, sio wajibu. Wajibu ndio kile kitu kama sala tumeambiwa lazima usali.
Kitu kingine, niulize swali, wacha kuongea mingi.
Uliza.
Nauliza kanzu ni nani alisema ni ya Waislamu?
Unajua unauliza maswali ambao Kanzu. Sijaona mtu amesema kanzu ni ya Waislamu.
Si nimesikia ukiuliza yule jamaa ati
Achana huyo jamaa.
Sasa wewe achana na huyo jamaa.
hakuna kanzu. Kanzu si ni nguo tu.
Sasa unaona wewe umedandia vitu.
No, kanzu ni nguo kama mtu yeyote anafaa kuvaa nguo yeyote.
Asante, uko na kanzu wewe?
Si lazima nifaa hii ndio nikose,
Unayo
Unayo?
niko uchi mimi.
Ndio nauliza unayo?
Wewe venye uko hivyo umevaa kanzu.
kanzu.
Mimi sijavaa kanzu kwa sababu
Wewe sasa inamaanisha unatembea uji.
si nimevaa nguo.
Sasa nani amesema ukivaa kanzu ndio ukuwe Muislamu?
Hakuna, sijaona
Kanzu ndio inafanya mtu akuwe
Hajasema hivyo,
hakuna mtu anayesema ukivaa kanzu ndio unakuwa Muislamu. Kuna Wakristo hata wanavaa kanzu na sio Waislamu. Sasa wewe labda unadandia gari kwa mbele, haukujua mahali tulitoana na huyo jamaa. Haukusikiza. Kwa sababu mahali tulitoana na huyo jamaa ni mahali pengine, wewe unadandia maswali ya watu. Na hakuna mtu anayesema ukivaa kanzu unakuwa Muislamu. Hata kwa huna Uislamu ni katika moyo wako na ni kukiri na vitendo unazovifanya ndio zinakufanya kuwa Muislamu, sio mavazi. So kanzu ni sunna, ilikuwa manabii wanavaa, unaweza vaa. Sasa nasubiri uulize swali yako ya msingi. Na Biblia inasemaje kuhusu kanzu? 16:4 Walawi.
Usilalamike.
Tena usila inasema ni vazi takatifu. Sasa wewe kama hutaki kuvaa, shauri yako. Wewe ndio hivyo, sikiza inasemaje? 16:4, msomee Walawi.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Kuna suruali ziko mwilini mwake, ndio hizo za kitani.
Atafunga ule mshipi wa kitani.
Mshipi uko hapo, tupe vitu.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Tupe vitu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kumbe Biblia inasema hii kanzu mavazi matakatifu. So akivaa usimuonee wivu.
Swali unijibu. Hii kanzu ni nguo au si nguo?
Kanzu nimekuambia ni nguo, lakini Biblia imeitofautisha na nguo zingine, inasema kanzu ni takatifu. Ni Biblia ndio imesema, sio sisi. Tafuta tafsiri nyingine, sio sisi. Tafuta tafsiri yako. Ni Biblia ndio inasema Walawi 16:4, tusomee kwa yako. Haina shida, ni nguo, lakini Biblia inasema ni nguo zenye dhamana za takatifu. Sasa wewe tusomee ya kwako. Walawi 16:4. Najua sisi hatukuandika hii Biblia, tunaikoti tu vyenye iliandikwa. 16:4.
Soma yako inasema.
Soma na usome na sauti watu wasikie. Hawa watu wanataka pia wasikie inasemaje hiyo ya kwako 16:4 wala.
Sasa mbona umetoka?
Mbona umeitoa kaka?
Si ndio hiyo hiyo hapo ilikuwa?
Walawi 16:4.
Mjanja wewe.
Sasa umeitoa ile alikuwa amefika ya Kiswahili akatoa akakuja ya Kizungu.
Ulikuwa umeshafika. Ndio. Alikuwepo.
Okay, wacha ni wache.
Tusomee ya Kiswahili.
Wakati ameona kanzu akachomoka.
Nilikuwa nataka ya Kiswahili ya Kizungu lakini
Tusomee ya Kiswahili, si ni iko kwa simu yako?
Ina Kiswahili na Kizungu lakini ametoka hapo.
Iko na Kiswahili na tusomee ya Kiswahili.
sawa, ngoja ni
Ukweli iko tu kwa simu yako tu, tusomee tu. Mbona tu kitu iko wazi para uwanja, tusomee tu. 16 Si uweke ya Kiswahili.
Si ndio hii hapa.
ndio tu 16 ine.
Si ungeweka ya Kiswahili.
Ndio hii hapa. Ina Kiswahili chake.
Oh, atusomee.
Soma.
Inasema hivi, and he shall put
Soma ya Kiswahili hapa.
Soma ya Kiswahili tu.
Sina Kiswahili chake hapa.
Tusomee Kiswahili ili watu waelewe hawa. Ya Kiswahili yako.
Sina Kiswahili chake hapa.
Wanaelewa bwana Kisungu hao.
Alafu Kiswahili utusomee.
Alafu tena
Kwa sababu si iko.
Si nyinyi mshatafsiri.
utafsiri. Asoma.
Angalia, kuna kitu nataka. Hii tumesoma ya Kiswahili na kwa yake kuna ya Kiswahili. Ili tusiseme hii ni yetu tumeweka, atusomee ya
Ngoja, sio ngoje.
Asome hiyo hiyo ya Kiswahili.
Kizungu na Kiswahili.
Inasema, and he shall put on the holy linen coat.
Coat.
Koti ni nini?
Tusomee ya Kiswahili wanasema ni nini?
Koti ni nini?
Mimi sijui.
Soma Kiswahili sikiko hapo.
Si iko Kiswahili hapa kaka, watafsiri wa Biblia ndio
Kuna Kiswahili hapa.
Okay, check.
Mwache Ali.
Ngoja.
Hii ya Kiswahili hebu tusomee.
Unyamaze kidogo. Imesema coat and he shall have, okay, coat ni nguo tu ya kukava mwili.
Kiswahili wanasemaje?
Ni
Asante.
Kiswahili chake kinasemaje?
kitu ya kukava mwili.
Asante. Haya.
So kutafsiri kwa Kiswahili huenda walikosea wakakosa maana ya koti
Walisemaje?
Kiswahili chake kinasemaje?
So ile Biblia uko nayo walikosea. Asanti sana. Ili si yako nayo hapa Kiswahili hataki kuisoma.
Inasema hivi, ataivaa ile kanzu takatifu.
Hebu sikia yake ya Kiswahili. Asanti. So kumbe hawa waliotafsiri Kiswahili wamesema kanzu.
Hapa ni kanzu.
Maana yake watafsiri wa Kiswahili walikosea.
Kanzu ni koti. Kanzu ni koti. Koti ni nguo yeyote mtu anavaa.
Ndio naenda vizuri. Wala mzee wangu, unajua mimi sikuandika hii yako uko nayo. Hii hata usisome hii inaweza kuwa ni yetu.
Okay, soma ya Kizungu yenu.
Hii yako hii. Wachana na hiyo. Hii yako, sina shida.
Mniambie koti maana yake nini?
Hii yako.
Soma ya Kizungu nyinyi mko nazo.
Mbona umeficha hii? Mbona unaficha? Hii yako imesema kanzu takatifu. Ni kweli ama walikosea Biblia?
Ni kweli?
Imesema kanzu imesema.
Ni kweli. Oh, so ni kweli eh?
Ni kweli. Sasa nataka uniambie koti ni nini kwa Kiswahili wewe?
Sasa asante. Mimi koti ni tofauti kwa sababu mimi nikitafsiri ni mambo yangu, lakini waliotafsiri Biblia ya Kiswahili wana Roho Mtakatifu kulingana na nyinyi, wakakuambia nika
Kanzu.
So wewe unafaa uamini kwa sababu hii iko katika Kiswahili na sio yetu.
Sababu ukianza kusema koti, makoti ni mengi. Hili ni koti, la suti ni koti, la mvua ni koti.
Ngoja, nauliza.
Makoti ni mengi.
Aya, ngoja kidogo. Unajua kuna kitu moja watu wengine wanakujanga wanasema ati wale Waislamu wamebeba Biblia yao, lakini amesoma yake ya Kiswahili, lakini akaniambia labda walikosea. So Waswahili wakisoma Biblia imekosewa. So Waswahili wewe inasemaje kwa Kiswahili?
Vibaya kwa sababu Kwamba kanzu ni kuvaa hii nguo full, hiyo ndio kanzu.
Hebu surudie hii yako ya Kiswahili inasema uvae gani?
Nguo hilo unafaa yeyote.
Soma tena.
Hebu soma tena hiyo ya mwisho tumalizie na hiyo.
Utatembea uji.
Ah, wewe tusomee hiyo ya mwisho.
As long as
Na Kiswahili 16:4 Walawi. Tusomee na mwisho. Unajua si kuandika Biblia mie.
And he shall
Kiswahili, nataka Kiswahili unisomee tusikie. Ataiva
ile kanzu.
Teremka tu soma Kiswahili wewe Mswahili vizuri.
Si ni kanzu tu tunatafuta hapo. Kitu muhimu ni kwamba kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na nini?
Atakuwa na zile suruali za kitani.
Teremka chini.
And who is he?
Aya, sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.